Na taarifa hiyo, waziri wa afya Susan Nakumicha hii leo amepigwa msasa kuhusu maswala mbalimbali katika wizara yake. Haya yanajiri wakati ambapo sekta hiyo imedhoofika kutokana na mgomo wa madaktari nchini. Mahakama ya ajira vilevile imesitisha mgomo huo, lakini kuagiza madaktari hao kutotishwa na mtu yoyote.
Roba. Gloria. Order, senators.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati waziri wa afya Susan Nakumicha alijiwasilisha seneti kwa ajili ya msasa kuhusu maswala yanayoikumba sekta ya afya nchini. Swala kuu likiwa mgomo wa madaktari ambao umekuwepo kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa na ambao umeathiri pakubwa huduma za afya. Mzozano huo bungeni ukisababishwa na usemi wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna aliyewataka maseneta wenzake kumuuliza waziri wa afya maswali yatakayosaidia sekta hiyo. Nakumicha alirejea bungeni masaa ya alasiri ambapo alijibu maswali ya wabunge ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa kuajiri wahudumu wa matibabu, kuajiriwa kwa wafanyikazi wa UHC na kushindwa kwa serikali kutambua mikataba ya pamoja ya mapatano iliyotiwa saini na madaktari mnamo mwaka 2017.
A delay in the posting of interns due to lack of budgetary allocations. In the financial year 2023-2024, the ministry was allocated a total of 3.6 billion to cater for internship program against a requirement of 5.7 billion. This resulted in a gap of 2 billion. This gap was considered during the supplementary estimate number 1 and was able to cater only for the 4,156 interns who were posted in July 2023.
Kuhusiana na suala la kuajiriwa na kulipwa kwa madaktari wahitimu, Nakumicha alibaini kuwa kutokana na mwongozo wa Tume ya Mishahara na Marupurupu SRC, madaktari wahitimu wa sasa ndio watakaopata kiasi cha malipo cha shilingi 70,000. Mahakama ya Ajira vilevile imesitisha mgomo wa madaktari, lakini pia mahakama kupitia Jaji Byram Ongaya imesema kuwa madaktari wanaoshiriki katika mgomo huo wasipate tishio lolote wakati wa mgomo. Mahakama imeagiza mkutano wa kitaifa wa kutatua swala hilo kuitishwa bila masharti na kuhitimishwa kabla Ijumaa tarehe 19 Aprili. Aidha, mahakama imeongeza maagizo ya muda ambayo yatahitimishwa kwa siku 30. Ann Odida, TV47.